Mtazamaji, moja kati ya vitu ambavyo vimekuja kuwashangaza watu wengi ni hili tukio la Esma Platnumz kuamua kurudiana na mpenzi wake au mumewe ambaye anafahamika kwa jina la Jembe Wane. Bwana Esma na huyu mumewe wamekuwa katika mahusiano kwa muda mrefu sana, na kitu ambacho tumekiona hapa bwana ni kwamba Esma Platnumz bwana aliposti habari kuhusiana na kwamba yeye anachotaka ni talaka zake tatu, hataki tena kuwa katika mahusiano na mumewe huyo Jembe Wane. Na sababu ya Esma Platnumz kufikia maamuzi hayo ni kwamba kulikuwa kuna hizi video ambazo zilikuwa zimesambaa huko mitandaoni zikiwa zinamuonyesha huyu Jembe Wane akiwa yuko na mwanamke mwingine akiwa anambusu na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia baada ya Esma kureact na kusema kwamba yeye na huyu jamaa basi anataka talaka yake aikute dukani, amtume mshenga apeleke talaka tatu dukani atazikuta hapo, ni kwamba huyu Jembe Wane bwana ikabidi aposti ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anamuomba radhi Esma Platnumz. Jembe aliomba radhi akiwa anadai kwamba alikuwa amelewa, walikuwa wamegombana wakatengana kidogo kwa muda, na yeye alikuwa amelewa, na ndipo hizo video zikarekodiwa na kusambaa mtandaoni. Kwa hiyo anachojua ni kwamba anaomba radhi kwa mpenzi wake, anaomba amsamehe kwani anampenda sana. So Esma akatilia mkazo kwamba yeye anachotaka ni talaka, lakini cha kushangaza ni kwamba siku ya jana zikasambaa hizi video huko mitandaoni zikiwa zinamuonyesha Esma Platnumz akiwa yuko na Jembe One. Yaani Esma baada ya mumewe kuvuja video akiwa yuko na mwanamke mwingine ni kwamba baada ya kuomba radhi, kuomba msamaha, ni kwamba Esma ameamua amsamehe mumewe na wamerudiana. Kuna hizi video zimesambaa huko zikiwa zinamuonyesha Esma akiwa ametulia kabisa na mumewe na kuna mtu hapa akawa anawarekodi na ameposti hizo video, zimetrend kweli, lakini pia vile vile Esma Platnumz mwenyewe pia ameposti hizo video katika ukurasa wake wa Instagram kwamba yeye na mumewe wamerudiana.
Mai, pokea simu Mai, mna surprise.
Mai, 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 mai.
Mai, Mai, pokea simu na surprise.
Fungua maya tuone.
Fungua macho, watu wako honeymoon.
Mai, mai, tupo hapa jamani. Mai, mai.
Watu wako honeymoon jamani.
Mai, mai.
Mai utazimia sura yako utaiweka wapi? Mimi tutoe jamani, tulikuwa tunakula urojo.
Mai, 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 fungua, fungua sura.
Yes. Yes.
Yeah, so hapa bwana, jambo ambalo nimeliona ni kwamba Esma Platnumz mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti hapa hiyo video akaandika kwamba dini yangu inaniambia samehe 7 mara 70 kama Mola wetu tunamkosea na anatusamehe, basi mimi pia mume wangu nimemsamehe kwa mikono miwili. Kwanza kabisa ninampenda na sihitaji kumpoteza. Then baada ya hapo ni kwamba Esma Platnumz bwana akatuma kidongo kwenda kwa Maimartha, akaandika kwamba so dada Maimartha bwana, kama kuna mabaki yamebaki ya mume wangu huko yamalizie, na kama kuna boxer imebaki akupe uniletee, mume wangu simwachi. Ameandika hivyo Esma Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ikiwa imeambatanishwa na hizo video ambazo zinamuonyesha yeye Esma akiwa yuko na mumewe. So sakata zima na sekeseke lote, nataka pia nikukumbushe kilichotokea kati ya Esma na mumewe mpaka wakaamua kutengana. Naam bwana, katika mapenzi au mahusiano ya mwanadada Esma Platnumz, huyu ni dada wa Diamond. Bwana, anaona kama vile na yeye pia amemkuta mazito, maana siku ya jana nadhani utakuwa unakumbuka ni moja kati ya story ambazo zilikuwa zina trend sana, ni sakata zima la Romy Jons, kaka wa Diamond, na yeye pia mahusiano yake yalikuwa yameshaanza kuvurugika baada ya mkewe kutangaza kwamba yeye si mke tena wa Romy Jons. Sasa upande wa pili huku pia kwa Esma Platnumz napo mambo yameshaanza kuwa chembwele, kwa sababu bwana, ukifuatilia vizuri huko mitandaoni ni kwamba utakuwa unaelewa kabisa kwamba Esma Platnumz alikuwa ametulia kwa takriban miaka kama 6 hivi, alikuwa yuko tuli, ametulia na mumewe ambaye anafahamika kwa jina la Uchebe kama sikosei, if I'm not mistaken, huyu jamaa jina lake nadhani ndo hilo. Lakini bwana, at the end of the day ni kwamba wamedumu kwa muda mrefu, na tunafahamu kwamba Esma amehangaika kwa miaka mingi sana kuwa na wanaume tofauti tofauti, lakini at the end of the day tukaona kwamba ameamua kutulia kwa huyu jamaa. Lakini hivi karibuni bwana, tumeanza kuona tena mambo yameanza kuwa chembwele, kwani huyu jamaa ameshavujisha video huko mtandaoni akiwa yuko na mwanamke mwingine.
Kuna video ambayo ameonekana akiwa yuko kwenye gari ananyonya na mate na mwanamke mwingine, alafu hiyo video bwana imekuja imesambaa mitandaoni, which means kwamba penzi la Esma Platnumz na huyu jamaa liko hatarini kabisa kuvunjika. Bora haya mambo yangefanyika off camera, alafu Esma mwenyewe angejua jinsi gani ya kuhandle hii situation, lakini hii issue ya hii video kuja kusambaa mtandaoni, alafu Esma ameiona na Watanzania pia wameiona, ni amemdhalilisha vibaya mno, na ni jambo ambalo tena Esma hawezi kujivunia mwanaume wake, kwa sababu hata kama akijishaua vipi na huyu jamaa watu watakumbushia hii video. Kwa hiyo hapa bwana inaonekana kabisa kwamba mahusiano haya bwana yameingia shubiri kweli kweli, na ni jambo ambalo linaweza likapelekea haya mahusiano yakawa yamevunjika. So video zimesambaa mtandaoni, page mbalimbali za udaku zimeposti kuhusiana na hii video. Hatujajua kwamba nani ambaye ameanza kuzivujisha, kwa sababu hapo katika hiyo gari alikuwepo ni wako wawili tu, huyu mwanamke na huyu jamaa ambaye ni mume wa Esma, lakini aliyezivujisha hajajulikana ni nani. Sasa at the end of the day ni kwamba page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hii situation na mambo yamekuwa ni very heated online. Karima Story bwana ameposti hiyo akaandika hapa, maana afu actually sio kwamba hii video imevuja, ni kwamba walikuwa wako live Instagram. Umeona bwana, yani hii video bwana walikuwa wako live wanajirekodi, kwa hiyo kuna mtu ame screenshot na kuiposti. Kwa hiyo wadau nadhani walishtuka kuona kwamba imekuwaje mume wa Esma anafanya vitu kama hivi, ni kwamba ameachana na Esma au la. Sasa hapa tumeangalia hapa Kari amesema kwamba hey, bwana imekuwaje tena jamani, hili penzi limeisha onja umauti, ameuliza hivyo Karima Story. Juma Lokole rafiki wa Esma Platnumz amekuja hapa kuja kuweka vitu sawa. Juma Lokole bwana amekuja hapa kumtetea au amekuja kutetea image ya Esma ambaye ni shosti yake. Juma amekuja amecomment hapa amesema kwamba bwana walishaachana miezi 6 kama sio mwaka, ndo mnajua leo. Kwa mujibu wa Juma Lokole anadai kwamba ndoa ya Esma Platnumz na huyu jamaa ilishavunjika takriban miezi 6 iliyopita, watu ndo wanakuja kujua leo. Kwa hiyo hiyo video iliyokuja kuvuja, jamaa yuko huru kufanya chochote kile anachojisikia. Kwa hiyo Juma Lokole bwana amekuja kuua hiyo so. Kuna wadau hapo wanamfahamu huyu dada, wengine wamekuwa na wasiwasi. Kuna huyu hapa anaitwa Waida amekuja ameuliza kwamba huyo dada ni Nadia. Kuna mdau hapa amekuja kumjibu Juma Lokole kwamba kama mahusiano ya Esma Platnumz na mumewe yalishavunjika miezi 6 iliyopita, amekuja kumuuliza Juma mbona hakuyatangaza kama anavyotangazaga mahusiano ya watu wengine pale yanapokuja kuvunjika. Kwa hapa kuna mtu amekuja kuuliza kwamba bwana Juma mbona hukuyatangaza kama ya wengine? Kuna jamaa hapa amekuja amesema kwamba bwana wakina Jonasi ni wengi sana, akiwa anamaanisha kwamba ile tamthilia ambayo sasa hivi ina trend sana hapa Bongo inayokwenda kwa jina la The Polygamist. Kuna jamaa mule ndani anaitwa Jonasi, Jonasi Egonga, Jonasi mzee wa vipara. Huyu amekuja kusema kwamba wakina Jonasi wako wengi sana Bongo. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba Esma mwanamke mtulivu, mtulivu tu anaonekana, ila wanaume ndio uwaga ni mitihani. Allah amjalie subra na katika maisha yake haya ya mapito. Kwa kuna watu hapa wanamtakia kila la heri Esma. Kama huyu mwanaume naye pia alikuwa ni kivuruge, basi Mungu amjalie apate mwanaume ambaye ametulia. Kuna huyu hapa anaitwa Dorothea Carolina anasema kwamba bwana Juma Kamuti kama anachambia chumvi ya mawe. Kuna mwingine anasema kwamba bwana ila mwanaume mkifika mbinguni mfike bafuni kwa kweli, maana mtakuwa mmechoka na mmechafuka sana. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Hili jambo bwana limekuwa ni zito kweli kweli huko mtandaoni. Watu wanashangaa kuona kwamba mbona ghafla mno binivu, kuona kwamba penzi la Juma la Esma na mumewe pia kumbe limeshavunjika kwa mujibu wa Juma Lokole. Baada ya hizi video kuvuja, ndio Juma amekuja kusema.